Nimemwona shabiki wa Young Africa. Madevu msogea bwana. Huu ni uzi uliotoka jana. Huu ni uzi ambao umetoka wiki moja kabla ya jana. Madevu uko poa lakini?
Eh bwana, ndugu yangu namshukuru Mwenyezi Mungu kumekucha. Niko na afya tele ndugu yangu.
Mnandi uko poa?
Mimi niko poa. Kabla swali lako, ngoja nimalize kipande changu, tutaenda kwenye bato langu na Madevu umeniletea na mnyonyoa na malizana naye.
Yaani mimi hapa kuna vitu nilikuwa nataka tuviweke sawa.
Tutaviweka sawa. Iki kipande hichi ngoja nikimalize kibaki kama chenyewe, alafu kitakatwa kama chenyewe kwa sababu ni ujumbe na upeleka kwa dia dola.
Haina shida.
Bilioni 38 ni nyingi sana. Huyu kwenye milioni 15 yake tutakuja. Bilioni 38 ni hela nyingi. Mchome Mapovu anajifanya Simba, huu ndio mwaka wake wa mwisho kuvaa jezi ya klabu yetu ya Simba. Tumeshamchoka. Nilitoa angalizo wiki mbili zilizopita, jezi imeshatoka. Naamini leo Mchome ataivaa jezi na atakaa kwenye kipaza atazungumza. Ukimwona Jayrutty Mchome amekaa kwenye kipaza, sawa, amevaa jezi ya klabu ya Simba yenye nembo ya Diadora kutoka Italy, yenye nembo ya Jayrutty hapa kifuani, alafu anaichafua. Maana huyo kwake tayari anakutukana na wewe, haitukani Simba. Anamtukana.
Shabiki wa Simba?
Nisikilize basi. Shabiki ya Simba hawezi kuichafua Simba. Mimi naichafua Simba. Mimi nawazungumzia viongozi wasio waeledi. Sisi mimi nishawahi kusikia na wachafua wachezaji. Ushawahi kumchukua na mchafua kocha? Na wachafua mashabiki wenzangu na wanachama, na wazungumzia watu tuliowapa zamana wameshindwa kututendea haki.
Mbona ulikuwa unamchafua Dr. Moa?
Nani?
Kwani mimi naongea na nani?
Dr. Mosi unamchafua. Nimempa njia na miongozo ya kupita. Kaa njia kuu. Kwenye white sema white. Kwenye black sema black. Hasa kwenye black anasema white. Sawa, na ndio watu mwambia don't touch me. Maana atuache, asituchafue, asituguse. Sawa? Yeye sasa atapambana na hali yake. Lakini kwenye huyu Mchome Mapovu, huyu yeye amesimama kukandia Simba. Ana mazuri ya Simba hata siku moja. Yeye kila kitu cha Simba kibovu. Mpaka jezi ya ubingwa kwa mara ya kwanza toka anapata akili. Sijawahi kuona shabiki yoyote duniani, sio Tanzania tu, timu ambaye yake kuchukua ubingwa, mpinzani yake kawa bingwa, kachapisha jezi ya ubingwa na kakaa kwenye gari lao la wazi anainua kwapa. Ushawahi kuona duniani kote. Lakini huyu tunamuona tunamchekea kila siku. Maana yake huu mmomonyoko unaongezeka, machawa wanakuwa wengi kupitia huyu. Kwa nini sisi tunadai haki tunafanywa tunajadiliwa kila kona? Lakini huyu kila siku anachafua klabu, hana mema, anaachwa. Huyu ni mtu wa nani? Kwa hiyo Jayrutty, kamata huyu mtu. Ukishamkamata huyu, bubu siongei. Bubu mpigie mwanae, lazima ataongea. Ukimkamata huyu Mchome Mapovu, tutajua babake nani alompa kazi kuichafua klabu. Kwa hiyo ukimwona amesimama kwenye kipaza anaizungumzia Simba, maana anazungumzia bilioni 38 ya Jayrutty. Kwa sababu Jayrutty yupo, atutukane sisi tu. Anatukana Diadora, anatukana Jayrutty, inatukana Simba yenyewe, anatukana Moestra, sawa, Maokola, wote wanatukanwa. Hawa watu wameshindwa kumfanyia kazi. Lakini naamini Jayrutty bilioni 38 ulioweka ndio kwanza bado ya moto, haijapoa. Kamata huyu, weka ndani tumjue babake aliyomtuma. Tumeshamchoka. Nipeleke kwa ndugu yangu.
Bwana, hii ni jezi ambayo imetoka wiki iliyoisha. Hii ni jezi ambayo imetoka usiku wa kuamkia leo. Nikiwa na maana mpaka majira ya saa 7 hivi saa 6 kila mmoja alikuwa ashagundua na kujua uzi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Tuanzie hapa. Mnisikilize vizuri na kwa makini.
Nakusikiliza vizuri.
Kaka, umeiona hii jezi?
Nimeiona.
Kaka, umeiona hii jezi?
Ipi? Asa hiyo jezi? Hiyo kalenda ya machifu blaza. Hii jezi kalenda ya machifu. Siona namba 90 hizi. 90 miaka 90 mtu mdogo. Sasa hizi unamtoa nje na utajua. Mzee huyo anakaribia karne. Bado miaka 10 tu atimize karne. Sasa wewe utafananisha na hii? Huu umeona humu kuna namba 89 humu. Si mwaka huu wa 89. Ipo namba 89 humu. Usome tu kwamba mwaka huu hapa 1936 ukijumlisha hapo ndio utakuta hiyo, ukigawa ndio utapata hiyo miaka yetu. Lakini hao wameweka kabisa humu. Wamebeba milamani, hao wamekuwa makuli ya kubeba bara la Afrika. Milamani imejaa kila kona, lakini wameweka na namba. Maana hili ni kalenda la machifu. Sababu hao ndio walipigania uhuru machifu. Kina Chifu Mkwawa, sawa, kina Kinjekitile Ngwale, kina Kibasila.
Kwa mnaamini Yanga ndio alotetea uhuru kwenye nchi hii?
Ah, sio kweli. Sio kweli. Naomba nisikilize basi. Walopigania uhuru ni machifu. Hili lilikuwa daraja. Sawa, kama kuli kazi yake sikubeba mzigo, kufikisha sehemu husika. Kwa hili lilikuwa daraja la wazee wetu kupata uhuru ambaye hao ni machifu. Machifu ndio wao sasa wamesaminiwa, wametolewa kalenda yao. Wenyewe wapo duniani, ki kalenda imetoka. Sasa sijui wanaisomea wapi. Hii kalenda ya machifu, hii jezi. Afu tuendelee.
Bwana, umemsikia lakini?
Kwanza mwandishi wa habari na imani wewe ndio umetohoji juzi papa. Mnandi akasema kama matenga nyasi niliona kwenye mitandao itakuwa ndio jezi zenyewe. Mimi sivai. Sasa nimuulize swali moja Mnandi. Tuliona kwenye picha ndio zile au kuna utofauti? Tuanzie hapo kwa ndugu yangu Mnandi.
Niliyoiona kwenye picha inafanania na hii, ila sio hii. Inafanana fanana na hii, ila sio hii. Nimuulize tu swali dogo. Ile toka imetoka mpaka sasa ina wiki. Je, kaivaa nani ile? Toka ilivyotoka mpaka leo kaivaa nani?
Lakini ilivyotoka hii kalenda ya machifu, sawa, na ile nini ile, ule mstari wa kubuni ule Greenwich, mstari wa ikweta ule, ile ya kijani, sinavaliwa ipo. Na ile ilobeba si bonge la nini, si ndo mwenge, si limejaa hapa kubwa tu. Sawa, si zipo. Lakini hiyo anaiona yeye aniambie kaivaa nani? Ndio kwanza Simba unasema imetoka lini jezi? Jana usiku. Maana usiku peke yake tu watu wamenunua pisi milioni 50 jana peke yake. Wakati nchi ina watu milioni 61, lakini milioni 50 watu washanunua. Jiulize, wabaki milioni ngapi kumalizia?
Amekujibu sawa sawa na unavyotaka.
Hapana, uongo. Ukisema watu milioni 50 wamenunua, maana yake tungetakiwa hapa tulipo kwa karibia 90% wawe na jezi ya Simba. Ina maana kuna kitu kimoja labda kidogo MNANDI nimwambie. Hawa mabwana walionyeshwa kitu kizuri. Umenipata? Kwenye sanaa. Unajua sisi tuliokaa na watu wa sanaa tunajua. Pre-season ilikuwa nzuri kwa upande wao, wakaonyeshwa jezi moja kali sana. Na wakaanza kututambia kama jezi itakuwa ndio hii, msimu huu wananchi hamtugusi. Tukamwambia jamani, sikilizeni, huu uuzaji wa dawa za kienyeji, hii unayoonjeshwa ndio dawa, lakini ukisema nataka ninunue unaletewa miarobaini, mipapai, minyonyo ndio hii. Sasa wewe ndugu yangu nikuulize swali moja. Unajua jezi kwanza, ili kitu kiitwe jezi lazima hata umuonekano mtu akishavaa ujue ni jezi. Mimi naona MNANDI kavaa nguo nyekundu, sio ni jezi hapo.
Blaza samani, njoo, njoo blaza, njoo njoo blaza. Subiri basi. Acha wane, njoo blaza. Samani njoo mara moja, kuna kitu tunataka tukigundue kwako. Ili tupate majibu hapa. Hii jezi ya timu gani jamani? Hii ya Arsenal, washika mitutu the Gunners. Logo yao ni hii hapa, the Gunners washika mitutu, mtutu huu hapa.
Ndio.
Hii ni nini? Hii ni logo ya Adidas. Sawa? Maana ndo mtengeneza vifaa vya michezo. Ndio tunajua. Ya, tuulize hapa, kampuni hii kampuni gani? Hii inatengeneza vifaa vya michezo. Sawa? Ah, naomba unijibu blaza.
Inatengeneza.
Inatengeneza vifaa vya michezo. Subiri, subiri.
Inatengeneza.
Kiwanda chao kiko wapi? Kiwanda chao kiko wapi? Narudi kwa Simba, subiri.
Sasa
Narudi kwa Simba. Ndio maana nimemleta yule makusudi.
Ndio maana tunachambua kidogo kidogo.
Tunachambua hapa, tutaki kelele.
haina shida.
Tunakuja kwa uchambuzi. Narudi kwa Simba.
Sawa.
Sawa, logo yetu hii hapa Simba Sports Club.
Ndio.
Sawa, mzabuni wetu aliochukua tenda ya jezi ni Jeruti huyo hapa. Kweli si kweli? Sawa, huyo alikuwa hapa anaitwa nani? Huyu ni nani? Huyu mwana yake ndio mtengeneza jezi. Triadola nani asiyomjua duniani? Aniambie JSM kiwanda chake cha jezi kiko wapi? Mimi najua cha Energy kiko Kimbiji.
Bana
Kwani mimi nataka kuuliza kitu.
Na maji kiko Kimbiji.
Subiri, twende taratibu. Mimi nataka kuuliza kitu kimoja. Kwani kila jezi lazima iwe na mzabuni ambaye anatengeneza jezi?
No doubt. Njoo blaza mwingine, samani, njoo, njoo blaza. Yaani majibu yapo hapa. Njoo hii Manchester. Njoo blaza, njoo. Hii Manchester. Watu watakuwa watambue hapa. Hii Manchester, kampuni ya kutengeneza jezi ni nani? Ni yule yule ambaye wa Arsenal. Sio Adidas huyu. Huyu ni nani? Simba huyu Diadora.
GSM.
Basi.
Majibu ushapata blaza? Majibu naona utashapata.
Mjomba wangu abaya ni naye, njoo. Njoo kidogo, njoo kidogo.
Njoo, njoo na wewe. Kampuni nyingine hiyo hapo.
Tuweke sawa.
Umeiona hiyo?
Ina Adidas. Huyu Adidas.
Umeiona hiyo? Na hiyo Adidas vile vile. Umeiona hiyo? Je, inafanana na hiyo? Hapa kuna Diadora. Yaani ndio unapata utofauti wa jezi. Ndio maana kwamba hili kalenda la machifu. Kwa hiyo watu wavae makalenda yao ya machifu. Sisi tunavaa viwalo. Na nikitoka hapa nikiongozana kuna ndege kwetu anaitwa Msese mwenye mkia mrefu. Yule anapokwenda wanawake nyuki nyuma. Kwa mimi sasa hivi sipati shida. Nagusa tunateleza kama ganda la ndizi. Yaani kila sehemu ubane tunafuka. Sasa mimi
Bwana, mimi naona MNANDI anakimbia. Swali langu mbona alijibu?
swali gani?
Kwanza nimemuuliza MNANDI juzi, kasema kama jezi ndio haya matenga nyasi ninayoyaona magunia ya misumari mimi sitovaa. Nimemuuliza MNANDI ndio zile au sio zile? Akasema zinafanana. Kwa hiyo ina maana kakili ndio. Sasa MNANDI mbona kataa?
Hivi unajua maana ya kufanana? Ngoja blaza, unajua maana ya kufanana? Hivi ukisema ndio zile zinafanana. Sawa, kitu cha kufanana maana sio chenyewe, ila kinafanana na huyo. Kwani si kuna watu wanafanana sura lakini sio? Au hujui hilo? Watu wanafanana lakini sio mwenyewe. Mimi naitwa Abdalla, wewe unaitwa John. Yaani tunafanana sura basi ndio tutakuwa sawa. Wewe utakuwa Abdalla kama mimi. Kwa hiyo maana yake nilisema inafanania lakini sio ile. Ile imetoka zaidi ya wiki moja, imetrend sana. Mifuko ya simenti ikafunikwa. Ya, imevaliwa na nani? Lakini jana umesema mwenyewe usiku pale Superdome. Sawa Masaki, na watu wameingia kwa kiingilio cha 250,000. Matukio mengi yaliendelea pale na burudani pale ilipita, lakini jezi ndio imetambulishwa usiku ule mpaka saa 8. Sawa, watu wanagombania jezi madukani mpaka sasa hivi. Kwa taarifa zilizopo nimekwambia watu hawajaenda kazini, mabosi wanapiga simu muda wote hazipokelewi, wanagombania jezi. Kesho kazi hawana. Jeruti andaa mpango kwa ajili kazi, watu wanakosa kwenye makampuni yao huko, wanagombania jezi. Bora angesimamisha mchana ziwe zinauzwa usiku.
Wanagombania kwenye kitu gani? Ili bango. Sasa hii jezi bango.
Bango liko wapi? Bango liko wapi?
Yaani wewe mwenyewe tunaangalia.
Mwambie aoneshe bango. Onesha bango.
Bana, jezi zote tunaziona.
Onesha bango.
Vitu viwili vitatu. Vitu viwili vitatu.
Onesha bango. Onesha bango.
Hapa tukutoka hapa mpaka hapa vitu 7.
Yule alotoka hapa peke yake.
Brother, mpaka madalali wapo kwenye jezi.
Ana kampuni mbili huku na huku.
Yule tukatoka hapa ya Ulaya.
Jezi na mpaka dalali.
Sawa? Dalali nani?
Dalali.
Dalali nani sasa? Dalali nani?
Hamna jezi.
Mwambie kuelekeza dalali nani kwenye jezi.
Hamna jezi.
Tuoneshe hapa dalali.
Jiwe gizani atajua.
Muoneshe dalali.
Dalali yuko wapi?
Huyu ana dimbili.
Muonyeshe.
Huyu ana dimbili atamjua.
Umeona anavyokwepa mada?
Hapa kuna dalali mpaka bwana, mimi nakwambia kiukweli.
Siku zote
Sisi wananchi misimu karibia 15 20 kwenye nchi hii, sisi tunashindana wenyewe tu kwamba Yanga msimu huu tutoe kali zaidi msimu, lakini hatuwezi kufananishwa na hawa. Hawa kwa jezi msimu wote, misimu yote wako nyuma.
Bwana, mimi nataka niulize kitu kimoja kabla sijataka kwenda kwenye swali jingine.
Naam.
Young Africans mna rangi nyeupe kwenye zile jezi zenu?
Asili yetu rangi nyeupe haipo. Asili kabisa ya Yanga ukitaja rangi nyeupe hamna.
Asili yenu? Bwana, namuomba mzee yoyote huko ambaye umri kidogo umeenda. Mzee wangu nakuomba, samani, nakuomba. Tusimame tu hapo.
Eh.
Mzee wangu mimi na yeye bila kupepesa macho, bila mambo ya Usimba na Yanga. Unapoitazama hii jezi unaona kuna rangi nyeupe au hakuna?
Ipo.
Unapotazama hii jezi unaona kuna rangi nyeupe au hakuna?
Ipo.
Huyu ni mzee wa kwanza anasema ipo.
Ipo.
Mzee wangu mwingine nakuomba pia, samahani lakini kwa kukusumbua. Kwenye asili unapoitazama Young Africans, bwana Uchevi amesema bwana hapa hawanaga rangi nyeupe. Wewe unavyoangalia hapa kwenye jezi kuna rangi nyeupe au hakuna?
Ipo.
Unaiona? Iko wapi hapo?
hapa wanasepa kanda mbili.
Bwana, mbona mnaondoka kwenye rangi ambazo sio za kwenu?
Kwa hatuondoki.
Ila wanasafiri.
Hatuondoki. Unajua kuna kitu kimoja. Umeona jezi ile iliyotoka mwaka jana ilikuwa nyeusi na mabaka meupe. Ile jezi wana Yanga wengi tulipinga. Ilikuwa ni nzuri kimuonekano. Lakini tukaambia wafadhili wetu na wadhamini wetu kwamba bwana, sisi sio asili yetu. Mimi leo ukiniona nimevaa hivi, mwana Simba na imani, si umeona ile rangi nyeupe? Lakini hii vae, naenda jukwaa la Simba kasema mimi na nyeupe. Baba wanakushusha. Wanakushusha mapema tu. Pacome kafanya yake. Una kirangi chako hiki cha hapa useme ndio nimewakisha Simba, wanakuteremsha. Kwa sisi kwenye asili yetu msimu huu ukiangalia tumetoa kijani, tumetoa njano, ile nyeusi kidogo ndio ya kuwaua wenzetu, na ule uzi ndio enda tukavaa tarehe 16 ule mweusi. Tumkamate mtani wetu vizuri. Na kuna swali lingine nataka nimwambie MNANDI. Kama sio kocha wake wa kwangu mmoja Pasaka hali hapa nchi.
Kama sio
Hiyo Christmas. Kama sio wa kwao, wa kwetu. Hii tarehe 16 inayokuja, mmoja hapo Christmas hali hapa.
Beti basi yupi?
Kuna kaimu kocha atakaimu sasa hivi.
Mbona unakwepa kwepa?
Amini.
Oya, mbona kaeka
Amini maneno yangu.
hapo, mbona kama kuna mtego hapo?
kaeka mabano.
Mabano nayajua. Kuna leo dundwa mara tatu hapa mfululizo. Hizo mara tatu mimi natoa, kuna aliyopigwa mara tatu hapa. Kashaambiwa. Tulikusajilia wachezaji. Ukasema wachezaji hao hawana quality ya kushindana na hawa. Ukapigwa mara tatu.
Sasa mwalimu mechi ya mwisho kule Misri katoa sare, anaomba namba 10.
Hapa kumenyezi ndio FA inashangaa bilioni 38 mtu atakama ni 800 wanamshindwa. Sasa hawa waongo hawa. Hawa ndio kwa kutapeliwa. Sisi taji
Eti bwana, mechi ya mwisho mwalimu mmetoa sare, mwalimu anasema namba 10 namba 10 ambayo mwalimu anaitaka sio ile ambayo alikuwa anaitaka yeye.
kila mechi wameruhusu goli kwanza.
Kwanza niwaambie tu, wao wanaingia kwenye mifumo yetu. Unajua hivi vitu vyote vinavyotrend mitandaoni ni vitu vya wao kuua bidhaa zao sokoni zisitembee. Wao wanashindwa kujiongeza. Kuna taarifa mpaka sasa hivi zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, imezuka toka jana. Kama unaifuatilia, si unaifuata? Ya msemaji wetu wa zamani Haji Sunday Manara. Inasemekana, nimeiona kwenye ukurasa wa Oscar pia ameposti kwamba Ahmed Ally anapanda cheo, anaenda kuwa mkurugenzi wa mashabiki pamoja na wanachama. Sawa, kwenye sekta hiyo. Alafu huyu mwamba ambaye kule katelekezwa sasa hizi kaenda kugombania udiwani pale Kariakoo, anarudi maeneo yake ya Msimbazi, sasa yuko pale pale Kariakoo. Kwa hiyo atabaki kwenye udiwani, lakini anarudi kwenye idara yake ya wanahabari ndani ya Simba. Taarifa zilizovuja hizo ambazo zitatambaa tena mitandaoni. Baada ya kuvujisha jezi feki, wamehamia kumvujisha Haji Sunday Manara. Yaani yote kuendelea kuharibu bidhaa ya upande wa pili. Isitembee. Unaambia hapo stereo zipo sokoni, stereo hapo zinauzwa sokoni. Sasa sokoni si anauzwa matunda.
Bana mwingine kaja na spana, kaja na boti, tukapigwa boti za kichwa.
Eti sokoni si anauzwa matunda. Sasa mpaka jezi na sokoni zinauzwa blaza. Yaani unanunua matunda unapewa zawadi jezi. Hiyo si balaa hiyo. Kwa hiyo maana yake kwamba hivi vitu vinavyoendelea mitandaoni ni kutaka kuwazoofisha watani zetu wasinunue mifuko yao ya simenti, sisi tupate tofali. Kwa hiyo watu waache hizi kiki, tuende kwenye uweledi. Manara kaondoka Simba na kulia kabisa, familia yangu itaishije mimi? Mimi nina watoto mimi. Wote wanajua na hiyo clip ipo mpaka leo. Lakini baadaye wakati kaenda kule akasema mimi kama kocha, kama mchezaji naajiriwa kokote. Sawa, ubingwa mara 10 nilisema Simba kisa hizi mara 6 zote zinahamia huku. Na kashafanikiwa mara 4 nyuma mwiko ashachukua, bado miaka miwili. Sasa hizi tena inasemekana atakurudi Simba. Hiyo miaka 6 ishatimia.
Kwa hizi ni habari zinatengenezwa. Lakini jambo la tatu, alisema Simba alikuwa anamlipa 700,000. Kaenda kule kwenye milioni 50. Saizi huyo karudi kwenye udiwani huko kwenye serikali. Kule tena kashashindikana. Sijui kama hiyo milioni 50 tena imeishia wapi, hatujui. Kwa hiyo mimi naona tu ni mbio za sakafuni. Sidhani kama kuna mwana Simba saizi anawaza na kumfikiria Haji Manara anarudi Simba. Na mimi niwaambie tu hawa viongozi, kama kweli hizo taarifa zinazovuja labda zinawezekana zikawa na uhakika uhakika. Sawa? Asijisumbue na wasijisumbue. Huyo mtu sisi tena hatumuhitaji tena. Hadi sasa ukitoka tu kwa shari sasa tunakupeleka bila habari. Kwa hiyo asijisumbue kuja Simba. Akatafuta timu nyingine kama alivyofanyia Ramadhani Singano Messi. Kaleta jeuri, kaonyeshwa kiburi. Sasa hizi yuko wapi? Kashamaliza mpira.
Bwana, nataka nimalize na hili hapa. Na hili ndio litakuwa la kwangu la mwisho kwa leo. Umeshazindua jezi, umeshazindua jezi.
Stop order brother. Hii sio jezi. Kalenda ya machifu, mbona unanizalilisha? Hebu badilisha maneno bwana. Hebu na mwenyewe kili hii kalenda ya machifu.
Ah, sawa, kwa sababu mimi nimezindua kalenda ya machifu, wamezindua mabango, sawa, tutaenda hivyo hivyo.
Sawa, mabango yana hela.
Basi ni hivyo hivyo, tufanye hivyo.
Tufanye hivyo hivyo.
Haya, hii kalenda sawa hivyo hivyo.
Tufanye hivyo hivyo.
Kalenda ya maliponi hivyo hivyo.
Tufanye hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Twende kwenye swali.
Mimi naamini ya kwamba kuelekea kwenye Simba Day na wahusu wana Simba peke yake, na kuelekea kwa Yanga Day, kilele cha wiki ya wananchi, inawahusisha Young Africans peke yake. Turejee hapa kwenye ngao ya jamii. Unauzi mpya, unauzi mpya. Nani kulia?
Kwenye kujaza uwanja, kulia kwenye kupigwa uwanjani, kwenye bonanza au kwenye siku kwenye tarehe 16.
Nani kulia? Kaka, jezi nzuri ukitaka kuiona raha yake ushinde, usiposhinda utaiona nzito.
Ah, hiyo kawaida, huu ni mtoko. Sawa, kufungwa ni sehemu ya mchezo. Mtoko utabaki kuwa mtoko. Sasa wewe utakuwa na jezi.
Mbona kama mnaingia 70 kwa 30?
Nisikilize bosi, sawa? Kufungwa ni sehemu ya mchezo. Timu zote zenye jezi nzuri duniani zinafungwa. Hakuna timu isiyofungwa duniani. Kisa watu wanakataa ule mwendelezo. Sawa? Ukiona mtu anagoma kufungwa sio mtu wa mpira. Mpira una matokeo matatu. Kuna kudraw, kuna kushinda, lakini kuna kufungwa. Lakini tokeo la kwanza unaliweka mbele kama timu ni kushinda, ndo chanya. Sawa, yao mengine yakitoka ni kama emergency.
Lillahi.
Lakini tokeo la kwanza ni ushindi. Kwa hiyo kila mmoja ataelekea kwenye mchezo huo kutaka matokeo. Na mimi naamini kwenye mchezo wa tarehe 16. Ndio maana kulikuwa kama kuna kebei kebei, kuna maneno maneno yanataka kupita, kiatu tumekaa njia kuu, njia kuu kama nilivyokuambia. White white, black black.
Kocha Fadu anabaki lakini.
Nani?
Kocha Fadu.
Anayeondoka hapo umekuja sehemu muhimu. Sawa, kocha Fadu msimu wake wa kwanza kuja. Hii timu imeazimisha miaka 90, ndio maana wameweka hizi namba za machifu. Hizi namba zimewekwa kwa ajili ya Fadu. Hao wamechapisha t-shirt zao wachezi. Na wameandamana pale. Sawa, mpaka akatumia nguvu wanayojua wao ndio ikawafanikisha kuwa mabingwa. Kwa Fadlu Davids ndio msimu wake wa kwanza. Sawa, wao wamebadilisha makocha watano. Sawa, kila kocha anaokuja hapa anamfunga Simba kwa sababu ya mipango yao ya kufunika funika. Kiki mataifa wamefeli. Fadu huyo kaanza kamba moja mpaka fainali. Kawabutua Waarabu wangapi? Watatu, wanne ndio anamuondoa kwenye fainali msimu huu. Kwa maana yake Simba alipita njia ngumu sana kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini nyumbani ikaonekana kwamba Simba kila wanapopiga hesabu pale tunateleza, Simba anabutua. Kila wanapopiga hesabu tunateleza, Simba anabutua. Ndipo walipoanzisha maandamano na kusema mchi yetu na mpira wetu. Sisi hatuhitaji, hatucheze, hatucheze, hatucheze. Matakwa yao yalipokamilika wamepata ubingwa. Kwa kwenye mchezo huo, sababu kuna mtu alisema kuna kigogo wa serikali. Sawa, alozuia geti pale tarehe 7, si ndio? Sasa yule yule kigogo bado yupo. Au yule kigogo kaondoka?
Tumuulize sio?
Eti kaondoka yule kigogo?
Eh bwana, ndugu yangu, kwanza Mnandi asikimbie swali. Mnandi anajua kabisa kinachoenda kutokea uwanjani na kubutuka tena. Brother, mpira ni kitu cha hadharani. Huyo nikimwambia taja first 11 yako haijui. Lakini mimi hata ukimsha sana usiku na kuwekea kikosi cha kumpiga Simba vizuri tu.
Kwa nini useme hivyo wakati uko hapa?
Mimi namjibu.
Tuanzie hapa namba 1.
Mimi namjibu vizuri.
Namba 1.
Subiri basi. Mimi issue sio kutaja first 11 brother. Naweza nikakutajia mpaka mashabiki nje. Sawa? Nyuma mwiko chukua makoti tu. Chukua makoti tu, yaweke namba kina Pacome kina Max. Yaingize pale uwanjani. Benjamin Mkapa dhidi ya Simba Sports. Tusipojipanga sawa sawa na wale watu tuliokuwa nao pale 20% wanakupiga vizuri tu. Ndio maana nimetoka kuzungumza hapa.
Akili, nilikwambia.
Naomba unielewe vizuri. Naomba unielewe vizuri.
Yaani umchukue hapa umvalishe koti.
Chukua makoti yale ya kina Pacome, tia majina tu Pacome, kwa sababu sisi tuna mashamba shambani huko ya mpunga. Watu wanachukua makoti wale wanaweka mti wanafunga, wanaweka mtu akija kale anasuka anajua yule mtu. Mnyama akija anasuka huyu binadamu, kumbe sio binadamu, lile koti tu. Kwa hiyo binafsi wao watufungii uwezo. Nadhani nataka unielewe ninachokizungumza. Wanatufunga kwa ajili ya mipango. Kama hao wangekuwa bora, walihitaji goli moja dhidi ya MC Alger, waende hatua robo finali dhidi ya mashabiki wao uwanjani. Sisi tulihitaji ushindi tu tuongoze kundi. Hata goli moja tu linatosha hilo hilo. Lakini tumeshinda goli hizi mbili, mashabiki tulikuwa hapo Mwembe Makundi. Mpira tumeangalia kwenye skrini.
Namjibu.
Kwa hiyo hawa timu yao ya hapa kwa baba na mama, hawa wana tofauti na samaki.
Namjibu.
Samaki katika kiumbe Mwenyezi Mungu kaumba cha maajabu ambaye kinaishi sehemu moja ni samaki tu.
Sawa, binadamu anaenda sehemu yenye baridi anaishi, sehemu yenye joto anaishi. Sawa, mamba anaishi kwenye maji, lakini nchi kavu anaishi. Kiboko yumo mule, lakini anaishi nchi kavu. Kisamaki peke yake ndio anaishi kwenye maji tu, na wa maji chumvi ukimpeleka maji baridi aishi. Na maji yote. Na wa maji baridi ukimpeleka maji chumvi aishi. Haya mafanikio yao yote hapa hapa kwa baba na mama, ndio maana wanaweka hizi namba 99 za machifu.
Bwana, mjibu kwa kumaliza hapo.
Namjibu kwa kumaliza. Mnandi anasema kwamba sisi tunawafungia sio mpira. Kwanza cha hapo tu Mnandi kaonekana sio mtu wa mpira. Amsikilize mzee wake Ismail Aden Rage, awasikilize viongozi wake. Mpaka kocha wake mwenyewe kakiri, nafungwa kwa sababu ya uwezo wa wachezaji wa wenzangu ni wana quality kubwa. Kwa hiyo msimu huu kama nitaaminiwa nitaleta wachezaji wakubwa, nitacheza nao. Sasa mimi namsihi kitu kimoja. Msimu huu ulioisha walitaka marefari watoke nje. Trip hii wanamtaka nani? Sisi tunawapa choice. Na wajue kabisa wananchi tumekabidhiwa Benjamin William Mkapa Stadium. Ndio uwanja wetu wa nyumbani msimu huu. Unayekuja uje vizuri. Ukiingia ovyo nataka wiki. Yaani kwa yule Pacome anavyoonekana anasaka triki. Kwa hawa beki Hamza, Inspector yule na kibingo sio amemtoa na Mungu, brother. Huyu mtoto aliyokuwa Yasui Kamara, umwache Simba kamchukue mtu asojua mpira yule. Bana hawa wajua kutakuja kwa sherehe hawa. Hawa jua ni kwanza kuanzia kiungo, mabeki, magoli, tumewazidi kila sekta. Yule Soa anakaa na mtu pale Tubaka anamtingisha anachukua umeme tena Soa mechi hayupo. Maskini ya Mungu.
Wale unaona mtaja huyo.
Tungemuombea awepo. Wale wavuvi walokuja mimi baada ya kusikia simu kutoka Simba sikulala. Hata timu ya taifa nilikata. Yule mziki wa wanaume kweli, watu wamefunga kweli booster. Hawa mabwana watakuja kufukuzana. Ila tunaomba ombi moja. Wasije wakang'oa viti. Uwanja umekarabatiwa kwa pesa nyingi mno. Wakifanya hivyo hatuwaachi trip hii. Wajue sisi ni wananchi na ndio wenye nchi. Kwenye hilo tunawasihi, njoni uwanjani, mpea ni fair play. Mkitufunga fresh, tukiwafunga nyie mtulie. Alafu tabia yao kila wakifungwa mechi wachezaji wameuza mechi. Hiyo ndio sababu kubwa wachezaji wakubwa wanaacha, wanaondoka. Leo Mohamed Hussein Zimbwe analia, anapigwa goli 5 alafu unakuja pembeni unasema alikuwa anatembea na mkataba wa Yanga. Kapteni wa timu analia akapigwa chuma 5. Wewe unakuja huku unasema huyu Yanga huyu. Yanga mtu kaita misimu karibia 10 kwako.
Bwana, mimi nigongelee nukta yangu na niiweke hapo, niwashukuru sana. Au kuna neno lolote la ziada?
Kuna neno la ziada, mimi siwezi kuiacha kambi hivi hivi bila kuhakikisha kwamba naimaliza shughuli vizuri. Nilivyoianza na ndivyo nilivyoenda kuimaliza. Alizungumza hata kocha alizungumza kwamba nini wamesema quality ndio iliamua. Namkumbusha msimu tunapigwa goli 5. Kocha makipa alikuwa Kadena ambaye alitoka Azam. Sawa, Aishi Manula na miezi 7 hajacheza. Alisalimu alicheza mechi zote mbili. Alicheza ile mechi ya kule 2-2 msimu uliopita ule, 2-2 zile za ligi. Sawa, ambaye wanafungwa wa goli la Inonga na goli la Mwana Ukome lile la Kibu Dennis anateleza kwenye nyasi. Sawa, lakini pia tulienda kwenye ngao ya jamii Tanga msimu huo unaofuata.
Na ndio ushindi wa mwisho.
Tukawagonga kule kwa mikwaju ya penalti, wakasema Alisalimu alikuwa anatoka. Sawa, lakini baada ya hapo akaona watakuwa tuwafungi. Ikatengenezwa mazingira sasa ili watu waonekane maduka. Ambao nisikilize, yakatengenezwa na mazingira. Yule kocha toka amekuja nyuma mwiko alikuwa hajawahi kumfunga. Sawa, akaenda akapigishwa shoti. Kipa hajadaka, kikaenda kudaka ule mchezo. Mechi ilivyoisha, kipa kocha makipa akasema kwamba golikipa alikuwa yuko fiti na wamelazimisha adake na kadaka. Lakini cha pili, Chemalon Fondo ndo msimu wake wa kwanza kaja, mechi imeisha, anahojiwa na JKT Tanzania mechi ya msimu wa mwisho, akasema Simba kufikia hapa viongozi ndio wamesababisha. Yule ni mchezaji na angekuwa mzao yule angeondoka siku ile ile, hata kambini asingeenda. Kwa hiyo maana yake tunajua Simba kinachofanya hawa watufunge ni hiyo mipango, hata wakiweka makoti pa kwa uongozi huu uliokuwepo. Sisi tuna mashaka kupata matokeo dhidi ya mtani.
Bana ndugu yangu namalizia.
Weka nukta.
Mnandi kasema hivyo. Hawa mabwana wakifungwa tarehe 16 atasema uongozi mbovu.
Sasa kwani umeondoka?
Tukutane pale Benjamin Mkapa.
Oh, umeondoka?
Mimi naona hivyo. Mnandi.
Umeondoka? Kigogo wa serikali bado yupo. Viongozi wale wale waliosababisha kigogo wa serikali.
Sasa huku mnatuambia Lungu mmemkabidhi kocha na tajiri anasajili mwenyewe. Huku bado viongozi wabovu. Mnandi tuwaelewe vipi nyinyi mashabiki wa Simba? Mimi nina Pacome, wewe una nani?
Nyumba umejenga vizuri. Subiri basi. Subiri basi.
Mbona nashindwa kutofautisha?
Nyumba umejenga, subiri basi. Nyumba umejenga vizuri. Sawa, kila kitu kiko vizuri. Lakini paa uliowezeka umewezekea mabati ya zamani. Mvua imenyesha ivuje hiyo nyumba? Si lazima ivuje.
Bwana, shukrani sana ndugu zangu.
Tukutane wakati mwingine.
Asante sana. Wafanye overall kama nivyo, wafanye overall. Basi uongozi wote ufai.